Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. اعتاد بعض الناس أن يتكرر كلمة والله كلما تكلم، فهل يعتبر هذا من الحلف؟ وكيف يكفر عنه إذا حنث؟ Baadhi ya watu wamezoea kulikariri kariri neno wallahi, yani kuapapa kila anapozungumza. Je, linazingatiwa hili ni katika kuapa kisheria? Na ni kipi atatoa kafara atakapokuta hicho kiapo?
Aljawab: idha karrara almuslimu almukallafu kalimata wallahi an qasdi walau kana min adatihi fi takallumihi, mithlu an yaqula wallahi la azuranna fulanan wama ashbaha dhalika, fa innahu mata hanitha bi an lam yaf'al ma halafa ala fi'lihi fa inna alayhi kaffarata alyamin, wa hiya it'amu 10 masakin, والواجب في الإطعام نصف صاع من قوت البلد، وهو كيل ونصف تقريبا، فإن لم يستطع وجب عليه الصوم 3 أيام. وأما عتق رقبة فليس في زماننا هذا رقبة يعتقها. Atakapolikariri kariri Muislamu mwenye kukalifiwa na sheria neno wallahi kila azungumzapo, japo ni kawaida yake kufanya hivi katika mazungumzo yake kwa kukusudia. Mfano kusema mtu wallahi nitamtembelea fulani na linalofanana na hilo, basi yeye wakati wowote atakapovunja kiapo hicho kwa kutofanya jambo aliloapa kulifanya, ni wajibu kwake yeye kutoa kafara, nalo ni kulisha masikini 10. Na kilicho wajibu katika kulisha ni nusu ya pishi kutokana na chakula cha mji, nayo hiyo nusu ya pishi ni kilo 1.5 haidhuru kupungua kidogo. Akishindwa kulisha, basi kumepasa kwake yeye kufunga siku 3 na ama kuacha huru mtumwa. Katika zama zetu hakuna mtumwa kuacha huru. Wallahu a'lam, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.